Sogea hapa.
Huyu anaua kabisa. Kwa nini?
Wewe kwa heri.
Huyu anaua. Kwa nini? Kwa nini huyu?
Kwa heri.
Kwa nini?
Kwa heri.
Baba, baba, baba,
Pepo kifafa. Pepo lusoro. Pepo kifafa. Nasema pepo kifafa.
huyu.
Mateso.
Baba,
Mateso. Safari. Pepo kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Piga moto. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Pigwa. Chini kifafa. Pigwa. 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 Mshirika ananena kwa lugha. Washirika wangu wamejaa roho. Ehe. Washirika wangu wananena. Tumweke na mzee wa kanisa. Ananena sana. Ehe. Linaongea lugha ya kuzimu. Na wewe unafanya hivyo. Nimeanza kuongea lugha ya Kiswahili. Pole, mkute pale taloa watu wa Mungu. Yatakushia eneo maji. Pole. Ndio hivyo. Msogezeni huku. Amevaa vizuri. Kwa Dar es Salaam hiyo ni shairi. Washirika wa watu wanavaa hivyo hivyo. Na mchungaji wao anawaambia vaeni hivyo hivyo. Kwa jina la Yesu Kristo. Zungumza Kiswahili. Ongea Kiswahili. Ongea lugha unayoelewa. Unasemaje? Takataka roho unasemaje? Anaongea English. Ndugu yake ni nani? Kifafa cha mimba hicho hapo. Kifafa cha mimba ni pepo. No, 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 no. Wait, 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 wait. I fight, fight. I don't kiss it.
I don't touch Hatutaki,
Washirika wa watu hamtaki. Hamtaki nini? Hamtaki nini? Hamtaki nini?
hatutaki, hatutaki, hatutaki upumbavu, upumbavu. Tunamuwinda, lakini anajifanya yeye ndio yeye. Hakuna cha kutufanyia sisi, hakuna cha kwamba cha nini, hakuna. Pumbavu mdogo wake, pumbavu, pumbavu mdogo wake, mpumbavu.
Mdogo wake. Kwa nini mpumbavu?
Anatuletea upumbavu mdogo wake, tutamgeukia, tutamgeukia. Anajifanya ushenzi, yeye ndio. Mama yake alikuwa ameshindwa, yeye ndio amejifanya kumtibisha. Asubiri mdogo wake tutamfanyia ushenzi ambao ameweza kufanyia sisi, amejifanya yeye ndio yeye.
Niambie mdogo wake amewafanyia ushenzi gani?
Anajua mdogo wake ndio amejiweka kumutibisha mama yake kabisa wa kumzaa alishindwa, yeye ndio amejiweka mdogo wake, yeye ndio amejiweka mdogo wake, yeye ndio maana asubiri sasa, asubiri, tutamtoka, tutamtoka, tutamtolea vitu ambao tulioliwekapo, tutalitoa hapo, tutalitoa hapo, tutalitoa, lakini mdogo wake tutamgeukia, mdogo wake yeye ndiye amejiweka, yeye ndiyo amejiona, yeye ndiyo yeye.
Amewafanyia nini? Yeye ndiye amejiweka. Aha. Mweka ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni kitu gani? Eh? Eh? Mtamgeukia kwa nini? Kwa nini? Amejionaje?
Mama yake alikuwa ameshindwa kumtibisha, yeye ndio amejiweka kumzidi mama yake, hata dada zake wote amewazidi.
Eh? Anajiweka. Amewazidi.
Tutamgeukia, tutamgeukia, tutamgeukia,
Mtamgeukia. Mtaweza. Yesu yupo.
Dada yake tutamgeukia yeye, tutamletea Yesu, tutamshuhudia kwa neema ya Mungu.
Yesu anakunyonga. Yesu anakunyonga. Huna uwezo wa kumnyonga.
Lakini dada yake ndio tutamgeukia, ndio tutamgeukia.
Huwezi. Leo unakufa.
Yeye ndio amejiweka, yeye amekuwa ndio yeye.
Amekuwa ndio yeye.
Tunamuona kila siku yupo kwake, hatutaki atengeneze mji, lakini ni bingwa yeye, ni bingwa huyo,
Wewe takataka. Kwa hiyo wewe tulia. Kwa hiyo
ni bingwa, anajiweka yeye ndio ni yeye.
nani huyo?
Mji anaongoza kama kawaida, kama yupo mwanaume anajiweka. Sasa hivi tulikuwa tunataka tumuue kabisa, tumuue kabisa, afe kabisa, hatutaki hata kuzaa kwake tu alikuwa anazaa kila kuzaa mapacha mawili mawili.
Huyu mwanamke. Huyu
Hatutaki, hatutaki, na hatutaki, hatutaki, hatutaki hata kuona tu tena, tulitaka tumuue kabisa.
Yesu hamtaki.
Hata mimba tulimtolea ni mimba ikatoka tena la mapacha, tena akalikatoka tena akabeba tena ni mimba tena akajifungua tena mapacha.
Ikatoka. Ikatoka. Akabeba mimba. Akajifungua.
Yeye ni mtu gani? Wengine tunahangaika na kizazi, yeye anazaa wawili wawili.
Anasema
Yeye ni nani kwa Mungu?
huyu.
Asubiri sasa dada yake, tulimvunjia libuti lake, libuti lake tulimvunja, mume wake tukamuonyesha madawa na akayashika na wakakuja kubomoa bomoa
Mlimvunjia. Mmelivunja. Kifafa cha mimba madaktari hichi hapa.
na wakabomoa na kweli na walitoka, lakini alijiendekeza na kuzidi kujijenga hivi na mpaka na watoto hadi leo wanaendelea.
Kifafa cha mimba. Leo pepo unatoka. Nasema hivi, kwa amri ya jina la Yesu Kristo unatoka.
Hatutaki sasa, hatutaki.
Unatoka. Na wala hautaenda kwa mdogo wake.
Sasa hivi mikono tumeshamwekea na kuwa linakumuta kila siku, linakumuta limoyo, linakumuta, linakumuta, anadondoka.
Yesu anakuongoa. Inazunguka. Inakumuta. Yesu analirekebisha mikono hiyo. Adondoke sasa.
Hatutaki, hatutaki hapo nawe mtu mwingine.
Sasa mbona unalia sasa?
Sasa hatutaki, tuna hasira, tuna hasira, tuna hasira, tuna hasira na mdogo wake.
Mbona unalia? Mbona unalia? Hasira na nani? Na nani sasa? Na nani?
Kwa nini amejifanya yeye?
Amefanyika.
Mama yake kabisa alikuwepo kabisa wa kumzaa, alikuwa anamuita kabisa mama yake, alikuwa anamuita, lakini mama yake alishindwa, alishindwa, akamwacha kama alivyo, na tukaendelea kumtesa hivyo, akawapo na mjomba zake na wenyewe tukawapo na wenyewe,
Alishindwa. Mnatesa. Yesu anamfungua. Aliyekufa msalabani kwa ajili yake anamweka huru.
lakini mdogo wake namuona, namuona.
Ni mwanaume wa wanaume, ni Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Hakuna takataka yenye uwezo kusimama. Yesu ni moto. Mapiga moto kwa kifafa, piga moto. Sombeni, piga kwa kifafa, piga kifafa, piga chuma chake, piga chuma chake. Safari, safari, piga mwanamke, piga takataka wa
Na hili ni mkono wake nimeshalifunga. Ukifanya kimbelembele
Niletee kitu mwanzo.
kila anapofunga
Huyo baadaye, huyo hapa. Yesu apewe sifa. Tusalimie.
Seba akojiwe bamayo na bababa.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa, akina mama na akina baba. Karibu. Jina lako ni nani? Namuuliza jina lake anaitwa nani?
Lina lyane nalita nondereji nakatemi kwingila Bulela nalenomba Seba wane kwimila.
Tulia kidogo. Kwa jina anaitwa Regina Katemi, anatokea Bulela. Anamshukuru Bwana Yesu amemsimamia. Ulenu mbaseba Yesu okwetelaga kinehe.
Nalenomba Seba Yesu yani kwingila 2010. Noti mwasata yako yogwa lusalo mpa kifafa cha mimba nokawilwa musibitali nenjiwa
Ina maana ukandeja kuifungula ngikulu.
nandegeja mukwifungula nifungula numala wiki emo ya kabili ndemala gena lekamilisha wiki ya kabili lushiku lwa Jumapili getelelo nashitukia doho nugwa hali mwezi wa sita lushiku lwa shikukulu.
Oh. Okwa.
Nenjiwa hakaya natitambuwagwa notwalwa Kasankwa nukalemelwa notwalwa Sengerema wiki ngima natoyombaga natitambuwagwa noshokaga nukakomba.
Tulia mila kidogo.
Alikuwa anaanguka kifafa. Hicho kifafa kilianza toka mwaka 2010, na tatizo lilianza baada ya kuwa amejifungua. Alipokuwa amejifungua alikaa kama siku 7. Ile siku ya 7 akadondoka, wakambeba wakampeleka Kasamwa hospitalini, ikashindikana, ikabidi wampeleke Sengerema, yale mission mayo yangu.
Misheni
Wakampeleka Sengerema kwenye hospitali ya mission.
nokatulwa
Alikaa mle wiki 2
bahati nasibu
hajielewi, alikuwa kwenye chumba cha watu mahututi ICU, haongei, haelewi kwa muda wa wiki ngapi? Wiki 2. Baada ya naongi ikolojo wiki 4.
nenga koi nisa nigasha hakaya mpaka mwaka na mieji 3 hange nugwa.
Awenge Sengerema wapandika nafuu wiza wike shaka ya mayuko mwaka gumana miezi 3 osha hangi.
Hange nugwa.
Alipokuwa Sengerema alipata nafuu, alitolewa ICU na hatimaye akaagwa akarudi nyumbani akiwa mzima. Alipofika nyumbani alikaa kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 3, akaanza kuanguka kifafa tena. Maana yake hapo kama 2010, basi 2010 na ngapi? 12, miezi ya mwanzoni akaanza kuanguka tena kifafa. Yo bikinengi kulohangelo.
Nenjiwa hange notwalwa ku sipitali Kasangwa nakinga kwenoko nobidi natwalwe kubafumu bakienyeji.
Walimbeba wakampeleka Kasama hospitalini, lakini alipotoka kule wakaona sisi hali haieleweki, ikabidi wampeleke kwa waganga. Boko twala kwa bafumu.
Nakinga bafumu kwenoko natupandika kenafu nose nuyomba yani Mungu amanile lulu nene nitwala kikaya natoshaka.
Uko bafumu kikala kwa miaka inga ngiklo, maana ukayubadilisha bafumu ndideba utengelele.
Ne aina ya bafumu nakayobadilisha wiso uyo wako ila tuchake kuno aliko mtaalamu wa kusola waja ntoho nose netune nashoke ku familia yane nashoka
Wacha. Ha? Shako familia. Mwaka kyao kashikila hatua mpaka na shoke dukai.
2014 na 24
14. 2000 mwaka huu sawa.
na 24 nushoka kaya
Na 24. Sawa. Tokea mwaka 2010 na
na 10 na
chake pole pole. Yomba bado kitu kisu kumatizo ba.
2000 nanja 2000
Uli na miaka ingo le akaya ule wa wingo kubafu mtoto le hesa.
uko bafumu nani nose mpaka nakitana kuchanganyikirwa najimiwa
Una miaka ingo wingi. Sikiliza. Kwa maelezo mama alipelekwa sasa kwa waganga, akaanza kuzungushwa kwa waganga, ikafikia hatua akachoka, kifafa kinazidi tu. Akaona bora rudi nyumbani maana hapati nafuu. Nataka nimuulize, alikuwa anaanguka mara ngapi kwa siku? Aula ndio kugwa wako akangangala jingo kuloshiko na haule shika la hatua nose wa mla kubaleka bafumu wako akangangala jingo kuloshiko nilogo mwenji
uko mweji okwa mara moja hange omala nolo mieji ene hange wisa wakwa wabicha mieji enga hange wakwa yashikire hatua lole haha kufililiza getero yani kila shikolo ishole ichola shisa shabitera kubafumu shabitera kubafumu ishole
Kila kule shitwala bebe shito betela ka ule shibeteleja bebe shito chake cho yule shitwala mwisho kete wako akangangala jinga lolo kuloshiko.
yashikire lole hatua kuyogwa mpaka nolo mara nne bujiku yabuka abana babuka batula simu
Ndugu yake yuko wapi? Yule dada mapepa tunasema akavamia ndoa yake. Anachoeleza, ilifikia hatua alipokuwa anazunguka kwa waganga, mwanzo alikuwa anaanguka kwa mwezi. Wakati anazunguka kwa waganga, ikafikia hatua akaanza kuanguka kila siku. Hali ikazidi kuongezeka, ikafikia hatua mara 4 kwa siku. Ndio maana kama mnakumbuka video ipo, wakati anakuja alikuwa kama kichaa. Nilipokuja kushtuka, nimeingia kwenye ibada, ananiletea zawadi, anacheza, sema huyu mama amepona. Tumpe mpe mic tumuulize na yeye. Tuongee tu pale mwishoni. Ilifikia hatua, kwa sababu hali aliyokuwa nayo sio rahisi kutambua alikuwa anaanguka mara ngapi kwa siku.
ye
Alikuwa anaanguka mara ngapi mwishoni kabisa kwa siku?
Mwishoni kabisa, maana alikuwa anakaa na watoto wake.
Ndio.
Walikuwa wananipigia simu, mama ameanguka mara 5, leo mara 6.
Umeona hiyo? Sogeza maiki mdomoni.
Ilipo
Maana alikuwa anadondoka hadi mara ngapi?
mara 6.
Mara sita. Iko hivi. Mtu anayeumwa kifafa akidondoka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hawezi kuhesabu mara ya tatu, kwa sababu akili inakuwa imefanya nini? Imeyumba. Ndio maana sio rahisi yeye kugundua kwamba alikuwa anadondoka mara ngapi. Na wakati analetwa hapa alikuwa kama zezeta, kwa sababu tabia ya pepo la kifafa hupiga ufahamu. Ilikuwaje mpaka akafika hapa kuombewa?
Nikaendako nikamwambia kwa kweli mimi cha kuwasaidia watoto wangu sina. Maana yeye alikuwa anadai tumpeleke kwa waganga.
Huyu nani? Monica.
Regina.
Regina akataka mpeleke kwa waganga.
Yeye alikuwa anataka aende kwa waganga.
Maana ndo imani yake.
Kuna siku moja akaja pale kwangu akaniambiaje, dada huko, akanikuta ninaangalia kingamuzi cha Mwamposa. Nikamwambia njoo na wewe ujishirikishe kwa Mwamposa.
Ndio.
Akasema hamna. Muda kidogo akatoka, nikajua kwamba huyu imani yake haijafanyeje, haijakaa sawa.
Hataki kumtazama mtumishi wa Mungu.
Ikafika Ijumaa, Alhamisi, nikamwambiaje, Alhamisi twende, akaniambiaje hamna.
Hamna.
Nitakuja tu nikwambie siku nikitaka. Sasa nataka niende nikaangaliwe, nikacheki.
Akaangalia kwa waganga.
Nikacheki kwa Kasamwa, akanidanganya Kasamwa.
Hospitalini.
Hakuniambia hata hospitalini.
Akasema tu nikaangaliwe.
Nikacheki Kasamwa, nikamwambia wewe unaenda kucheki kwa waganga? Hamna. Mimi nishaachana kabisa mambo ya waganga. Nikamwambia haya, kuna binti yangu, nikamwambiaje mama yako anataka aende akaombewa. Akasemaje? Mama kabisa imani yake ilivyo hivyo kweli. Mimi siamini.
Taratibu. Manake binti wa Regina.
Binti yangu mimi.
Okay, unamwambia aje aombewe huyu. Yeye hakusadiki.
Nikamwambieje? Yule Modesta, Monica, yule Monica.
Kwa anasema hata kubali huyu.
Akasemaje?
Okay.
Mama hawezi akakubali mpaka umpe shule.
Pako mpe shule.
Nikamwambiaje sasa kumpa shule nitampa lini? Yeye ukimkuta yuko kwa waganga, unaenda kumkuta anakamata madawa.
Ndio.
Kwa hiyo kumpa shule pale ni vigumu. Sasa siku ya mwisho sasa watoto wananiitia wananiambiaje mama amezidiwa.
Ndio.
Nikamwambiaje kama nakubali kwenda nani Busoro sawa nakuja, ila kama hakubali basi mwacheni aende anakoenda, mimi sitakanyagako kule.
Busoro. Ndio.
Wakanipigia tena simu, mama njoo. Nikamwambia nitakuja. Kuja kwenda nikamkuta ameshaenda kwa mganga.
Ameenda kwa mganga.
Nikamwambia haya, kwa vile ameshaenda kwa mganga basi akitosha kule kwa mganga atakuja aniambie yeye mwenyewe.
Hebu tulia kidogo. Piga hesabu. Uone watu walivyo na imani kubwa kwa shetani. Ameanza kuzunguruka kwa uganga mwaka 2010 na ngapi?
Na 4 na 12
Na 12. Na 12 mpaka mwaka 2020 na ngapi?
na 4.
Na 4. Ni miaka mingapi? Miaka 12, makabila 12 ya Israeli. Lakini bado anasongesha tu kwa waganga. Alafu wewe ukiombea mara moja tu, nimeombea mno. Mungu awasaidie. Ikawaje sasa?
Nikamwambia hivi, na mimi siamini kama ameenda kwa mganga. Dakika chache nikapigiwa simu, dada yako yuko kwa mganga. Nikasema haya, kwa kila ameshaenda.
Ameenda kwa Manzira.
Aliporudi nikafika kwake, maana kuna kaumba alipo kidogo, ikabidi niende, watoto wananipigia simu. Nikafika pale nikamuuliza, we ulienda wapi? Mimi niliambiwa tuna mtu kule, kuna mganga anatibu kabisa. Kamwambia miaka yote hiyo unatembea kwa mganga, leo hii tena huyo mganga imekuweje akutibu akuponyeshe?
Ndio.
Akasemaje? Nimeenda kabisa wa mwisho huyo, kama
Hiyo ndio koma koma huyo.
nimeambiwa yani huyo, yani asiponiponyesha huyo, basi sasa nitabadilisha. Nikamwambia endelea na waganga wako, ukichoka utanipigia simu. Kuna siku moja sasa akanipigia simu, nikaenda kwake nikamuuliza kwamba umekubali uende kuombewa? Akasema nimekubali. Nikamwambia kesho ujiandae utakuja unipitie. Halafu kilichopo uzoe zote takataka zako ambazo zipo ndani ya uwanja uzitupe.
Ambazo umetoka waganga.
Akaniambiaje nimeshazitupa ila nina dawa kidogo.
Ndio.
Sawa, nikakubali. Akaja sasa akanipitia, nikamuuliza dawa ambazo nilikuwa natumia ni hizi hapa, akanipa kwenye kamfuko. Nikamuuliza hizi ni dawa mbili tu hizi kweli?
Ndio.
Akasema ndo hizo nilikuwa natumia hizo hizo, sina dawa kabisa. Nikasema haya, tukaja naye. Tulipofika hapa, mtumishi akamwambia kule nyumbani kuna madawa.
Ndio. Ndio.
Kumuuliza hataki. Sasa mimi nilichogundua pale, akili zilikuwa zimesha expire.
Ndio. Zimeshachanganyikiwa.
Mimi niliona hivyo. Sasa nilipofika kule nyumbani kwake kuangalia madawa ni mengi kweli, yalikuwemo rundo, ila yeye alikuwa hayaoni.
Tukatize tu mtumishi wa Mungu, muda wetu tunaenda. Mpe mic tumuhoje. Ulipofanyiwa huduma bado unakuwa kifafa? Ongea.
Natalo kugwa hange tangu nalombelelwa aho naenga hakulombelelwa nokashika nugwa, lakini nakenga mwenumo umo naletelaga ikalulu ugwa ihakili umo jalizelaga jiza hange hakili jingi tofauti mpaka nihaha.
Jumla chiza tofauti. Hebu mpe huyo, sijui mdogo wako huyo, mpe. Nilikwambia ukakae naye. Ulimchukua au ulimwacha?
Ni sikumchukua maana ana familia, nilikaa naye tu. Yaani mimi kwangu ilibidi nihame kwangu nihamie kwake. Kwa hiyo nikakaa karibu naye.
Watu wanapendana sana. Kwa hiyo sasa anaanguka kifafa.
Haanguki hata kidogo.
Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi. Makofi mengi. Makofi mengi. Mbabe wa vita. Mimi naimba mbabe wa vita leo. Mbabe wa vita. Na yeye aimbe. Mbabe Miaka 12 anatoa pesa kwa mawakala wa giza na kifafa kinazidi kuongezeka.
wa vita.
Kifafa kinazidi Mwisho anaanguka mara 6 kwa siku.
kuongezeka.
Yupo mbabe, yupo
mbabe.
Wanangu, wanangu.
Na hizo hirizi, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Achana na hizo kaburi, mweleze Yesu ni mbabe. Mwokozi Yesu. Achana na hizo ng'ombe, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Achana na hizo mbuzi, mwamini Yesu ni mbabe. Mwokozi Yesu. Achana na hizo kondoo, mwamini Yesu ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Mbabe asiyeshindwa ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Mbabe asiyechoka ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mwokozi Yesu. Mbabe asiyelala ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Mbabe asiye na mwanzo ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mwokozi Yesu. Mbabe asiye na mwisho ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Achana na hizo hirizi, tafuta Yesu, ni mbabe. Mwokozi Yesu. Acha kutafuta waganga, tafuta Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Acha kutafuta waganga, tafuta Yesu, ni mbabe. Mwokozi Yesu. Acha kutafuta hirizi, tafuta Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Mbabe asiyeshindwa ni Bwana Yesu, ni mbabe. Mwokozi Yesu. Mbabe asiyechoka ni Bwana Yesu, ni mbabe wa vita. Mwokozi Yesu. Pigie Yesu makofi. Nikuulize Regina, Regina, nikuulize, utamwacha Yesu?
Ndohoketo kuoneka nore anona kashokeje yani banabawerie na hakaya yo kumtwala mwafumu.
Na hautarudia hakuna milele katika jina la Yesu Kristo.
La Yesu.
Mpige Yesu makofi. Amen. Mungu akubariki sana, lakini mshukuru Mungu pia. Huyu ni nani yako? Huyu ni nani wako huyu? Eh?
Wane.
Ah, huyu ni mdogo wako. Mshukuru mdogo wako sana, kwa sababu ndiye aliyesababisha akafanya nini? Akakuleta hapa. Mungu akubariki. Njoo ndugu zako kwa waganga ulikuwa unaenda nao, lakini hapa wakala cheni. Walikuwa wanajua kula hakuna matumaini. Kwa sasa wanasemaje? Au hujaongea nao?
Ntina wasiliana.
Haya basi, nenda kakae. Mungu akubariki sana. Original yako ni wapi? Karibu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa majina naitwa Japhet Achola, nimetokea Shirati ila kwa sasa naishi Busurwa.
Ndio.
Naishi Ngerera.
Ndio, karibu. Shida ilikuwa nini mwanangu?
Shida nilikuwa nasumbuliwa na mizimu.
Mizimu ulijuaje?
Ilikuwa ikinitokea usiku nikilala, inanitokea imevaa nguo nyeusi, ni mkubwa, ni mkubwa, ni mrefu, ni mrefu.
Ni refu ilikuwa kutokea kwenye njozi.
Hamna.
Eh.
Yaani live live nimekaa.
Live live. Yeah.
Ila nikipiga kelele mama akija amuoni, ila mimi namuona.
Eh. Eh. Tulia kidogo. Unajua hiyo kijana wakati analetwa hapa ilifikia hatua ya kutaka kuwa kichaa. Kwa sababu kama jitu linatokeza unapiga kelele, wanakuja umati wa watu kama hawa hawaoni, watakuhitaji kichaa. Hiyo hali ilianza mwaka gani mwanangu?
Ilianza kama niko darasa la 6.
Darasa la 6.
Ndio.
Kwa sasa uko kidato cha ngapi?
Cha 3.
Kwa la 6 la 7. Kwa almost miaka mingapi? 4. Hali, hebu mpe mama kwanza tumsikilize yeye mwenyewe. Alafu atakurudisha maiki. Unaweza ukatuambia mwanao ilianzaje hiyo hali?
Hiyo hali ilimwanza akiwa darasa la 6, ilikuwa ni mwaka 2020.
2020.
Ndiyo.
Ndio.
Ilikuwa ni majira ya saa 2 usiku.
Ndio.
Ndipo mtoto akaanza kupiga kelele, mimi nilikuwa nje.
Ndio.
Akaita mama.
Ndio.
Nilivyoingia ndani, yaani alikuwa anapiga kelele mama, mama. Nilipoingia ndani nikamuuliza nini? Akaniambia mama, nimemwona mtu.
Nimemwona mtu.
Nikamwambia huyo mtu yuko wapi? Akaniambia mama, wewe umuoni huyo mtu?
Kwa wakati wewe umefika pale alikuwa bado anamuona.
Nikamwambia ndio. Alikuwa bado anamuona.
Ila wewe humuoni.
Mimi simuoni.
Ndio.
Basi baada ya hapo tena nikamwambia, nikasema tu ya kwamba shetani ushindwe kwa jina la Yesu.
Ndio.
Basi kijana akatulia.
Akaacha kupiga kelele.
Akaacha kupiga kelele, lakini alikuwa akiema sana.
Ndio, tufupishe tu kwa sababu ya muda wetu.
Ndio.
Kwa sababu nakumbuka yule mdogo mtu ilifikia hapo akamtoa, alimsafisha kutoka Shirati kama sikosei.
Ndio.
Kwa hiyo mwishoni hali ilikuwaje? Mwishoni mpaka akachukua maamuzi ya kumleta huko.
Mwishoni mpaka kuchukua maamuzi ya kumleta huku.
Ndio.
Sisi baada ya kuja huku sasa tukawa tumemwacha kule.
Ndio.
Hali ikawa sasa ndio imezidi, ninapigiwa simu hadi usiku na majirani kwamba kijana wako sasa leo yani tumemkimbiza, maana
Anakimbia ovyo sasa. Hebu mpe mic bwana tumuulize yeye. Na maana alifikia hatua kwa anafanya nini sasa? Kutimua mbio chizi kabisa sasa. Ni muhimu sasa tayari. Kwa nini ulikuwa unakimbia?
Yaani nilikuwa najikuta tu nakimbia.
Okay, umeona pointi nyingine. Mara ya kwanza alikuwa anaona mtu, lakini hatimaye anajikuta tu. Sasa wakati unakimbia akili zako zilikuwa sasa
Hapana. Yaani kwanza alitumia mkono wangu kuniniga.
Alijaribu kuniga.
Ndio.
Kwa kuna wakati ilikuwa likija hilo jamaa linakuniga.
Ndio.
Lilikuwa inakuja usiku tu au na mchana?
Usiku tu.
Usiku tu.
Ndio.
Linapojaribu kuniga ulikuwa unapataje msaada sasa linakuachia?
Yaani naponiniga ninapiga kelele, majirani wanakimbia kuja, unakuta nimefunga mlango, nilikuwa nalala mwenyewe.
Hebu waza sasa. Amefunga mlango lakini ndani ananigwa, anakabwa, anapiga kelele, majirani wanakuja kusaidia, mlango umefungwa. Sasa ilikuwa ukipiga kelele linaondoka au bado linakuwepo?
Naendelea tu kuniniga.
Endelea kuniga.
Ndio.
Sasa ulipoombewa bado naliona linakufuata?
Hamna, namshukuru Mungu.
Ndio.
Kwanza niombewe matatizo yote yameisha.
Ulikuwa na tatizo lingine, umesema matatizo yote. Maana lilikuwepo lingine, ulikuwa unaumwa?
Nikiwa shuleni, niko darasani, sauti ya mtu ananiita, lakini mimi simuoni.
Ndio. Ndio. Ile sauti ilikuwa ni ya mwanamke au ya mwanaume?
Muda mwingine ya mwanamke, muda mwingine ya mwanamume.
Ilikuwa inachanganya.
Ndio.
Ukiingia tu darasani, kuna siku unaitwa.
Ndio. Ndio. Hata nikifanya mtihani, ule mtihani nabadilishiwa.
Hebu tueleze vizuri. Sasa ulijuaje kwamba huu mtihani umebadilishwa?
Yaani mtihani najua hivi umebadilishwa hivi. Tumefanya mtihani, maswali naona ni yale yale, ile tukitoka nje tunakaa kikundi sasa yale maswali kama tumeyapata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuangalia karatasi yangu ninaona tofauti na ile ambayo nafanya mtihani darasani.
Ndio. Okay. Mmemwelewa anachokisema yule mtoto? Manake aidha ameandika tuseme metabolism na ndio jibu sahihi, lakini mtihani unapokuja anajikuta ameandika catabolism. Ndio na maana hiyo.
Ndio.
Yaani unakuta majibu yako tofauti, ila mwandiko ni ule ule.
Ndio. Ndio.
Umeelewa kitu kinatendeka pale? Nilikuwa ninakamata ufahamu, anapoandika hivi anachokiwaza sicho anacho kiandika. Wangapi wanatokea hivyo? Unajikuta Au unajikuta nataka uongee hivi, unawaza uongee hivi, unaongea vingine. Wangapi inawatokea? Hiyo roho ni moja. Yaani unajikuta useme, unaongea na mtu umeelekeza au mtoto, unataka useme hivi. Kichwani unataka useme hivi, lakini kwenye kinywa unatamka vingine. Hiyo ndio roho. Ulipoombewa ile hali na yenyewe imetoka.
Imetoka.
Nani amekufungua?
Yesu.
Nikuulize sasa, utamwacha Yesu?
Hapana, siwezi kumwacha Yesu kwa sababu yeye ndiye ameniokoa.
Amina, mpigie Yesu makofi. Amen. Hiyo ndio ile jitu kumtokea, hilo ni jini. Hilo ni jini. Jini inaweza ikawa yale mnaoyaabudu mnaita ndugu, inaweza ikawa linatumwa na wahuni wenye lengo la kumharibia maisha, au ni yale mnaoyaabudu naita ndugu ninyi wenyewe. Mungu atusaidie. Basi.